Pamoja na LAC. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni kumpongeza mwenyekiti wetu wa kamati kwa namna ambavyo amewasilisha taarifa ambayo wajumbe kwa kweli tulitumia muda wetu mwingi tukatimiza wajibu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, malengo ya kamati yetu ni kutamani tunavyomaliza bunge kipindi hiki basi kuwe na mabadiliko makubwa kwenye taasisi hizi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado changamoto ni nyingi sana. Naomba nianze na taasisi ambazo bado zinategemea ruzuku kutoka serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi hizi zote si kwamba hazijui kwamba serikali inapowekeza wanatakiwa waanze kupunguza utegemezi mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatolea mfano wa taasisi hizo ambazo bado zimekuwa zikitegemea ruzuku ya serikalini: TIB, TTCL, CPB na UDART. Hizo ni chache. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya miaka 3 mfululizo kumekuwa na ongezeko la utegemezi. Yaani badala ya wao sasa tuseme wamekuwa ili na watu wengine waendelee kuwezeshwa, lakini miaka 3 mfululizo utegemezi umeenda unaongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo miaka 3 kutoka bilioni 13.234 imeongezeka mpaka bilioni 17.456. Nini kinatokea? Kuna shida ya management pamoja na bodi zilizopo huko. Sasa mwenyekiti, kama shida ni management, ni lazima tuanze kufikiri upya namna ya kupata watu hawa wanavyoweza kuleta mapinduzi kwenye taasisi hizi. Tofauti na hapo, tutarudi kule kule tu. Na jambo la kwanza ambalo lazima tulifanye, lazima msajili wa hazina aongezewe nguvu ili waweze kuwajibika watu hawa, kwa sababu shida ni uwajibikaji kwenye hizi taasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba kuna utegemezi mkubwa, lakini kuna mashirika 63 ambayo yanapata mapato makubwa kutokana na shughuli ambazo wanazifanya ambazo ni zaidi ya ruzuku wanazozipata serikalini, lakini bado wanahitaji ruzuku kutoka serikalini. Sasa hili jambo halikubaliki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kupitia upya usimamizi wa hizi taasisi. Kama kuna shida kwenye bodi, angalau mfumo ubadilike wa kuwapata wasimamizi wa hizi bodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado katika mashirika 35 ambayo yanajiendesha kibiashara, mashirika 17 bado yanapokea ruzuku kutoka serikalini. Au tunasema ni mashirika ambayo yanajiendesha kibiashara. Sasa ambayo hayajiendeshi kibiashara itakuwaje? Ni changamoto. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto hiyo, bado kuna ongezeko la mishahara na matumizi kwa miaka 3 mfululizo kwenye mashirika hayo kutoka bilioni 793.58 mpaka trilioni 1.33. Badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Shida ni nini? Kuna shida kwenye mfumo na upatikanaji wa management ya hizi taasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ongezeko hilo la asilimia 40.64 kusipokuwa na mabadiliko ya kimfumo, hatutasonga mbele, tutabaki hapa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu kwa serikali, kuna haja ya kupitia upya management ya hizi taasisi pamoja na bodi zenyewe, ndio tutapata mabadiliko kwenye hizi taasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kuna baadhi ya mashirika ya umma yamepata hasara kwa miaka 3 mfululizo. Tan Oil, TPDC, TTCL, TCB na shirika la masoko la Kariakoo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ukiangalia dude kama la TTCL, ukiangalia fedha ambazo zimewekezwa pale, kwa nini wanapata hasara? Kuna shida ya uendeshaji, kuna shida ya management. Ni lazima kuwe na mabadiliko makubwa kwenye hizi taasisi. Tofauti na hapo hatuwezi kufika popote, tutacheza hapo hapo siku zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa sababu kuna changamoto hiyo, kumekuwa na shida pia hata mikataba ambayo wao wanaingia. Na hili jambo hili tumekuwa nalizungumza mara kadhaa kwenye hizi taasisi. Nini kinatokea kama wanajua kabisa kwamba taasisi hizi tunahitaji kuwekeza ili tupate matokeo chanya? Shida inapokuwa kwenye mfumo, shida inapokuwa kwenye management, lazima hata mikataba mtaingia mikataba ya hovyo.
Na mwisho wa siku mkiingia mikataba ya hovyo mtasababisha hasara kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hii inapelekea kwa sababu kuna shida ya management na kwenye bodi kunakuwa na changamoto ya ufanisi wa hizi taasisi. Na ufanisi hauwezi kuwepo kama shida ni mfumo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii shida sio sheria, shida sio kanuni. Kuna shida kwenye mfumo wenyewe, kwamba upatikanaji wa hizi taasisi zenyewe, lakini management zinazokwenda kuendesha hizi taasisi. Hatuwezi kufika popote kama tutafanya mabadiliko makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na mazingira ambayo yamejitokeza, kamati tumeshauri mambo kadhaa. Jambo la kwanza, ni vizuri serikali ipitie upya na kutoa elimu kwa hizi taasisi, wajue majukumu yao, lakini waendelee kupimwa, wawekewe malengo, ili wale ambao hawajafikia malengo waweze kuondolewa, waingie watu wengine wenye sifa. Na inawezekana hata wanaoingia sifa zao pia zina changamoto. Kwa ni vizuri kubadilisha mfumo wa upatikanaji wa watu ambao wanaweza kusimamia hizi taasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, kwa sababu nimezungumzia changamoto hiyo ya management, kunakuwa na shida hata vyanzo vilivyopo kuvisimamia kikamilifu ni changamoto, lakini wanakosa ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato, na ndio maana watakuwa tegemezi miaka yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudi kwenye miradi ambayo haikamiliki kwa wakati. Changamoto ni ile ile, mfumo pamoja na usimamizi uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ukiangalia uwekezaji ambao umefanyika na serikali na ritani ambayo inapatikana ni vitu viwili tofauti. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna shida hiyo ambayo naizungumza ya mfumo. Kuna miradi ambayo imefanyika kwenye hizi taasisi nilizozitaja hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 6 miradi haijakamilika, mkandarasi anapata kazi ndani ya mwaka mmoja amefanya kazi kidogo, anasema eti amefilisika. Ni kwa nini? Ni namna upatikanaji wao wa kandarasi, hakuna uadilifu. Mwisho wa siku serikali inapata hasara, tunapata kazi ya kumwambia CAG sijui kafanya ukaguzi. Shida ni mfumo wa nchi hii, lazima tubadilishe upatikanaji wa management kwenye hizi taasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini shida nyingine ni vipaumbele. Lazima tuwe na vipaumbele. Yaani kama hatuna vipaumbele ni vigumu sana kufikia malengo. Leo utaamka na hili, kesho utaamka na lile, mwisho wa siku huwezi kufikia malengo ambayo mmejiwekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niguse kidogo kwenye LAC. Swala la 10%. Niwapongeze sana kamati, wamefanya uchambuzi mkubwa sana, na sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza hili jambo linazungumzwa hapa, na kuna haja ya kuwa na ufuatiliaji maalum juu ya maagizo, lakini na yale ambayo bunge linaazimia, kwa sababu hatuwezi kuwa tunarudia haya mambo kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata hiyo taarifa kwamba wanapokwenda kurudisha hiyo 10% wanataka eti kuwepo kamati mpaka sijui wilayani, mkoani. Hivi nani alisema kwamba shida ya 10% ilikuwa ni kamati? Tunataka tunaporudi kwenye hii 10% tuangalie tulikosea wapi, turekebishe, tujue tunatokaje hapa tulipo. Alafu unapeleka huko mkoani na wilayani, mbunge hajui, diwani hayupo, tunawapelekea watu gani wakasimamia hivi vitu? Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua kwenye hii mikopo inayotolewa kuna makundi ambayo yanatajwa kwenye kata fulani. Kwa mfano kata ya Namanyere, kijiji cha Mkangale, diwani wa kata hiyo tu hakijui hicho kikundi. Unafikiri nani amekitengeneza? Shida sio kamati, shida ni uadilifu hapa na usimamizi wa hizi fedha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza hapa leo asubuhi kwenye swali la msingi. Leo kama halmashauri zinajua sheria inawataka wapeleke kiasi gani kwenye mapato ya ndani, kwa nini wasianze kuwajibishwa ambao wanashindwa kusimamia hiyo sheria? Kwa sababu shida ni usimamizi. Niendelee kusisitiza kuna haja ya kufuatilia kwa kina, tulikosea wapi, tujue tunabadilisha, ili tunapokwenda kwenye mabadiliko tusiende kwenye mabadiliko ya nadharia, twende kwenye mabadiliko ambayo tunajua tumefanya tafiti za kina na tunaenda kuboresha makosa yetu tuliyoyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la madeni amelizungumza sana dadangu Esther Bulaya hapa, na sio mara moja. Yaani madeni yanaanzia kule kwa watoto wenu kwenye halmashauri kule mpaka huku juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi leo mamalishe aliyekopa hela benki amepeleka chakula halmashauri kule benki, kila mwezi asiporejesha kuna riba. Halmashauri imekaa na fedha ya mamalishe zaidi ya miaka 5. Kwa nini na wao wasilipe kwa riba kama ambavyo yeye anatakiwa akalipe kule? Hili jambo limekuwa na mazoea kwa sababu wanaoonewa ni watu wetu wa chini. Sisi kazi yetu kama bunge lazima tusimamie hili jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wanapoingia, na tutawashauri wananchi wetu, wanapoingia kwenye makubaliano yote yale, iwe kwa maandishi na kuwe na riba kama watakosa kulipa kama walivyokubaliana. Wakandarasi tunawalaumu leo. Hivi huyu mkandarasi anafanyaje kazi kwa uadilifu? Yaani madai anadai serikali mpaka unashangaa. Alafu mwisho wa siku mnasema oh, wakandarasi wa ndani sio waaminifu. Sio waaminifu vipi? Wakati hela hamwapatii, mnataka wafanye nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, la kushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Aida Khenani.